Of Kitui, which is unfair.
Mamia ya vijana wamejitokeza kwa wingi kuomba kazi za ughaibuni kwa siku ya tatu mjini Kitui baada ya zoezi sawa na hilo kufanyika kaunti za Machakos na Makueni. Hii ikiashiria ukosefu wa ajira hapa nchini haswa miongoni mwa vijana. Hata hivyo, waziri wa leba Alfred Mutua anasema nafasi za ajira ambazo ziko nje za nchi ni nyingi mno, akiomba vijana kuendelea kutuma maombi yao. Vilevile ameahidi kuwa watakaofuzu watasimamiwa malipo na pasipoti na serikali kuu.
Kama hauna passport, serikali itapanga upate passport kwa siku moja ama mbili maximum. Wewe unaenda kwa eCitizen, unajaza, unalipa the fees za eCitizen, unapata hiyo namba na receipt number. Hiyo tutapanga siku ile hiyo watu wa passport watakuja hapa Makueni, ama mtakuja Machakos ama Kitui ama Nairobi. Unakuja asubuhi, unafanya biometric, unapigwa picha, alafu by jioni ama following day unapata passport. Na mpango uliopo ni kwamba hizi sio kazi ambazo unapata alafu unakaa chini. Wale ambao wamepata hizi nafasi, ukifanya medical upite, ufanye attestation upite, kwa muda mrefu mfupi sana, wiki 2 wiki 3, mimi sitaki kuona hapa, nataka uingie ndege uende ng'ambo ukafanye kazi.
We've been tarmacking every day trying to find something to do, but jobs have been brought to our table today and we have secured them. And I'm really ready to go and do the job, and I'm really happy, and I thank the government of Kenya for taking this initiative to secure jobs for young youths.
Kwingineko, mtazamaji, viongozi kutoka kaunti ya Kericho wamewahimiza wakaazi kuendelea kujisajili kwenye bima mpya ya afya ya SHA, wakidai changamoto zinazoshuhudiwa kwenye bima hiyo ni jambo la kawaida kwa mpango wowote mpya.